Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Hivi sasa nawaletea somo la kuweza kupangilia mambo kabla haujaingia kwenye dua. Ni mambo gani ambayo unatakiwa ufanye kabla haujaingia kwenye dua? Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza kabisa unatakiwa ukuwe msafi, nguo zako ziwe safi na mahali unaposomea pawe pasafi, na uchukue udhu. Baada ya hapo uswali sunnatul hajja. Kabla sunnatul hajja atakuwa uswali sunnatul udhui, alafu uswali sunnatul hajja. Baada ya kuswali sunnatul hajja ya kutoa haja yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo unatakiwa uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote uliyoyatanguliza. Baada ya hapo umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala yoyote ambayo unayojua ya kuweza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena, alafu uingie moja kwa moja kwenye dua zako za kuweza kufanya kipindi hiko, ikiwemo zile dua alizotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizotuelekeza au alizozifanya yeye hizo dua pamoja na waja wema. Baada ya hapo, kama kuna kisomo chako utakifanya. Baada ya kisomo chako na kumaliza, unatakiwa pia umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo utamswalia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kadri uwezavyo, ila isipungue mara 100. Baada ya hapo unaweza kuhitimisha kisomo chako au dua yako. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafajie kila la heri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.